Acha bana, nini?
Magoti chini.
Bro.
Chini. Nikisema chini namaanisha kichwa chini.
Achana naye. Achana naye bro. Achana.
Chini.
Sawa, ona bro. Bro, sikiza. Sikiza. Sikiza nini? Tulia.
Kichwa chini, magoti chini.
Ona.
We.
Sawa.
Nimesema uende chini.
Hata mimi bro.
Hapa hapa.
Mimi.
Ende chini. Haraka.
Sawa. Sawa sawa. Sawa.
Unachukua ya nini?
Tutaonana baadaye sawa?
Sawa bro.
Simu yangu na
Kichwa chini, kichwa chini.
Bro.
Unanipiga mimi.
Sawa sawa sawa.
Unatisha mimi.
Ah.
Inua mikono juu. Mikono inama kama mikono iko juu.
Time gani bro tuchukue.
Unaangalia juu.
Bro ni hivyo, ni nini? Siuende zako bana.
Mpaka nirudi.
Sasa cheki. Cheki bro, ona.
Wewe simama hapo.
Ona.
Hiyo ni pesa ya nini, nilikuwa namtumia pesa ya
Pesa ulikuwa na mtu.
Ulikuwa unatumia mwendo, ulikuwa unatumia. Mbona unatudanganya? Sema ukweli, nilikwambia useme ukweli.
Nilikuwa hapana, okay, nasema ukweli basi ni pesa.
Ile mshipi iko wapi? Eh? So guys, kuna kitu nimeona kwa hii simu ya huyu mrembo. Unajua tulikuwa tunafanya 1 2 3 kabla tutoke kwanza nimesikia hiyo shati imekuwa mrefu sana nika change. Alafu kuna kitu hapa message ametumiwa hapa na mtu mwingine kwa mimi ndo nimekuwa na hii simu. So ningetaka nimuulize maswali mbili tatu nne anijibu vizuri. Ofisa, je, pia wewe sijakuonyesha though kuna zenye zimeingia tukiwa na wewe. So kuna another guy hapa amemsave bro. Okay? Na mapenzi na ni za love. But sasa the funny thing ni zile messages zenye zimetuma. Kwanza ametangulisha kutuma paybill. Unaona? Akatuma account number. Alafu akatuma number. Si unaona? Tena akarudi akamwambia ukiona pesa inaingia na hiyo account number jua ni mimi nimekuwekea. Akamtext, babe, are you okay? Babe, kila kitu kiko sawa? Babe, nimekutumia pesa, ebu confirm alafu niambie. Unaona? Haya. Haya. Hapa akamwambia, hello darling. Please communicate back because boss is really asking for tulia wewe, nakutandika for whatever you're doing, whether you're okay. Haya. Sikiza. Akamwambia, babe, please, you are to meet boss.
Wanaangalia nini?
Sikiza, you are to meet boss Club OJ. Kwani kunaendaje? Unaona? Hizi ni message, tunaona ni message zote zimetumwa na mtu mmoja. Kuanzia, okay, tuanzie hata hapa. Okay. So hakuwa anajibu. Okay, your silence inatufanya tuone ni kama hauko sawa. Kwani hao wajinga hawakukuachilia? Tuambie kama hawakukuachilia, tuwaonyeshe moto. Just text the police station yenye uko. Haya. Sasa nataka ufanye hivi. Mkubwa, huyu mtu sio ule. So kumaanisha mi sijui how comes huyo mwingine kwanza amemsave bro na hiyo emoji za love, alafu anamuita babe.
Hivyo kuna mtu mwingine. So huo ni brother yako. Lakini hiyo message ni kama mapenzi. Pia brother yako iko kwa mix.
Si hiyo ni pesa ya nini, nilikuwa namtumia pesa ya
Hiyo pesa ulikuwa na mtu.
Ulikuwa unatumia mwendo, ulikuwa unatumia. Mbona unatudanganya? Sema ukweli, nilikwambia useme ukweli.
Nilikuwa hapana, okay, nasema ukweli basi ni pesa alikuwa ananitumia
Ile mshipi iko wapi? Eh? Ya nini?
ya kutumia.
Mbona huyu mtu
Huyu fanya hivi twende tuchukue huyu jamaa. Huyu mimi hata sijui tunafanya nini na huyu. Huyu kwanza ni gaidi. After ametupombeleza siku mzima ati sijui ajui mtu asijui amejuana miezi 4 sijui ajui kwake kumbe wanajuana.
Imagine. Kumbe wako kikosi moja.
Si ati tunajuana ki hiyo nini amefanya.
Ai.
Ni kimapenzi tu.
Bro, tulia.
Mnajuana kimapenzi, kimapenzi ndio mnajuana aje?
Tulia. Cheki. In 20K. Wewe, tulia. Tulia. Ngoja. In 20K ametumiwa. 34 minutes ago.
Haya, another 20K. The same duration, 34 minutes ago.
Mbona anatuma 2020?
Ngoja. Another 20K.
20K.
Ehe. Ala.
Hiyo ni savings.
Savings.
Eh, ndo ni save hiyo pesa.
Ngoja. Nafikiri mimi nisha nini?
Wewe Chepto?
Mhm.
Eh, uko na shida leo.
Tulia. My friend, utatii wewe. Mbona unatudanganya? You're a beautiful girl.
Siwadanganyi si.
Why don't you tell the truth?
Okay, nimewambia ukweli.
Aje.
Nataka ukweli gani tena? Hiyo pesa ni savings, si yeye ndo ametuma ya uhalifu ama nini, hapana. Nasema tu ukweli.
Ah ah, we.
Ule mwingine si alikuwa amesema tupatane tena Oje. Huyu amesema Oje. Club iko wewe.
Club Oje.
Huyo ni kama wako pamoja.
Hawako pamoja, si
Fanya aje?
Tewe nafanya nini nani tu? Fanya hivi.
Nataka upigie huyu. Unaona?
Mpigie.
Nataka umpigie saa hii, umwambie niko poa na nakuja hivyo. Tunaweza ka meet juu niko nini. Hii pesa alikuwa anakutumia ya nini?
Exactly.
nimekuambia ni savings tuna
Saving unatumiwa nini? 20K mara tatu.
si ndio usave ndo ati ukuwe na
So na save 20, mbona
Huyu anatudanganya. Ndakuchukulia mshipi.
hapana basi.
Sema ukweli.
Okay. Hiyo pesa ni ya kuna trip tunapanga, so lazima tukuwe na pesa ya Mhm.
hiyo trip ya tarehe 30? Ehe. Sasa kuja kuja kuja, nini inaendelea sasa hapo?
Ni nini ina happen?
Sasa unaanza kuongea vizuri eh.
Mi hata sijui sasa hiyo itakuwa na nini. Trip ndo tunangoja tuende.
Unangoja tu kwenda.
Mhm.
Ukumbuka ulikuwa umeanza kusema trip, ukiruka ukirudi ukisema hujui jamaa umekatana tu miezi 4 kidogo, umejuana kidogo tena umjui kabisa, hata hujai meet ndio ulikuwa unakumbuka venye ulikuwa huyu alikuwa anatusumbua hapa
Hapana.
Aje.
eh? Unakumbuka venye ulikuwa unatusumbua hapa hati sijui hey.
Mm, trip okay.
Ama umesahau kitu umekuwa umetuambia hapa saa hii
Okay, ni ya trip
umetusumbua aje? Huyu jamaa umemjua miezi ngapi?
4.
Sasa alafu hapa saa hii ulikuwa unasema nini? Si ulikuwa unasema ulimmeet hapo kwa barabara saa zile
E, si tulimit kwa nini?
Ongea haraka.
kidogo, sijui mlikuwa mnaenda mnakutana kwa restaurant kidogo, miezi 4 haujui kwake, sijui mara unajua huyu mimi hata sijui mbona unapopelezana na huyu jamaa huyu msichana.
Sijui kwake. Hapana. Hapana.
Haya, ongea basi haraka haraka. Huyu ni askari atakutandika.
Okay, tulimit kwa
Kitu yenye iko hii mtu nasikia kuweka yeteke.
Ah, sipige teke mkubwa, ni askari, ni msichana.
hapana.
Wacha labda ungeita askari mwanamke wa saa huyo ndo angekabidhiana naye mzuri.
Acha nikuulize, huko tukikuwa nawe huko chini tukitoka, ulisema nini?
Sawa.
Umemjua miezi 4, mmeenda mmesoma katiba kwa restaurant, umekuja hapa saa hizi, saa zile tukiuliza ulikuwa unasema nini?
Ni hivyo tumejuana miezi 4 tulipatana kwa restaurant.
Juu unajua hapo ndo alafu ulikuwa unaturekodi kwa nini kwa simu kwa gari ukimpigia?
Imagine.
Sijawarekod.
Eh?
Uliju record?
Si hiyo simu umetuonyesha hapo umeturekodi tena.
Ama nikuonyeshe?
Hapana. Okay, si nyinyi nilirekod.
Sasa huyu amechanganyikiwa na nini?
Fanya aje, nataka useme ukweli. Okay. Officer. Wacha tuone kama this guy akicommunicate itakuwa mzuri sana.
Pigia huyo jamaa. Ndio jamaa.
Eh.
Na uongee vizuri. Ukifanya signal nitajua. Uongee vizuri, tunataka kujua penye huko tunaenda kwa hawa watu sasa hivi.
Will be connected shortly using Okoa ChapChap.
Haona credit, tunakopa.
This service will enable you to continue with the call.
Kopa credit ni yake kwa chap chap.
Tunakopa. Huyu jamaa lazima tumpigie simu aongee. Lazima aongee. Umuongeleshe vizuri. Unasikia?
Mm.
Akishika simu, karibia hapa. Karibia hapa. Karibia kabisa. Si nguo ulivaa wewe.
Hii nini?
Sio ulivaa.
Si nguo iko na kufunga, si ufunge. Ama mimi naona nini? Funga mbona na tu.
Hapana.
Hii siko ni kitaki ya kufunga.
Haifungi. Haifungi.
Hello?
Hello?
Yes.
Uko wapi?
Hey bana, unachelewa bana. Si tulikuwa tumepanga kufuatana Club OJ.
Wapi? Niambie tu. Okay.
Eh, kuja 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 Club OJ hapa Sunset ah.
Uko hapo ndani. Ehe.
Eh, hapo ndo
Sasa utatokea hivyo nikifika.
sawa sawa, wewe fika kwanza, umeniweka sana bana.
Ah, sawa.
Na uko safe?
Eh, niko safe.
Ah, sawa sawa, harakisha ninakungoja.
Sawa.
Sawa sawa.
Sasa umesikia kishasema ni Club OJ, alafu bado unauliza wapi?
Ni juu ndo tujue kama ni
Sijakwambia na kuchapa, kaa vizuri. Okay, now hakuna mtu atakuchapa. Tuambie tu ukweli na ukweli, ukweli mtupu. Okay? Ukweli?
Mimi nikwambia leo utalala ndani, nafikiria ni mchezo.
Kweli.
Jitoe kwa hii noma.
Hii ngori. Ah.
Hii noma ya kuna mtu gari maybe unafikiria this is robbery with violence.
Sawa.
Robbery with violence, mtu anaenda ndani maisha.
Sawa.
So twende.
Twende.
Guys, eh? Tutaenda na gari ya Fande tufike pale and maybe afande tuambie kitu. Nasemaje? Wewe unaonaje? Tena tuweke hii kidogo. Najua hujazoea kuwork na hizi vitu.
Ni kitu naona huyu mtu ametubeba ufala sana.
Simama.
Unaona? Na hii urefu huko na urefu ya polisi, alafu una nani hapa?
Hapana.
Unajua mademu wengi si warefu kama wewe. Eh?
Sawa, nimesikia. Siwezi rudia.
Umetubeba ufala sana leo.
Ni sawa, sitarudia tena.
Umetunini, kumbe unaongea na mtu kwa gari. Umekuwa tunakimbishana Thika Road nini nini, wewe uko unaongea.
Twende hata twende tukiongea.
Kumbe ndo nashangaa mtu yuko wapi? Twende.
Twende harakisha hapo nitaandikwa hapo.
Twende. Sijui niache.
Twende.
Twende.
Twende hivi hapana. Twende hivi.
Tembea.
Harakisha.
Ukitoka mbio tuko na wewe. Hey. Wewe, oh, una bahati. Umetumika na huyu mwanamume, huyu mwanamume na huyu mwingine, sijui, umetumika vibaya sana, huna shida. Huna bahati.
Kuna mtu atakupiga. Mbona msichana mzuri, mzuri kama wewe. You know you are very beautiful. You can get a good husband.
Na venye watu warefu hivi wanapendwa.
Eh.
Siku hizi tuliacha kupenda bilikimo.
Eh, hivi fupi fupi zinachiti sana.
Ah. Kumbe warefu ni magaidi.
Ndio magaidi. Twende, twende.
Hiyo unashtuka shtuka.
Tembea, mwachie tu afande atembee peke yake. Acha atembee. Hawezi hapa huyu. Acha atembee. Shika simu in case. Ah, ah. Nikae na. Hii kuna information very crucial. Madam. Mbona uongei? Ongea, jitetee. Jitetee juu wewe unasikia ni robbery with
Violence.
hiyo ni nini? Si unasikia ni imprisonment. Eh?
Hiyo ni life.
Hiyo ni life.
Okay, mi sina makosa juu mi sikuwa na
Twende.
Kwanza inaenda mpaka death sentence.
Una makosa aje na mnasema mpaka unatumia 20,000 mara tatu.
Mko na bahati death sentence mtu wa mwisho kunyongwa Kenya alikuwa Ochuka. Iko na death sentence.
Mi sina makosa.
Jaribu kutoka mbio ndio ujue una mbio. Sikudanganye tu unaweza toka. Wewe mtu kwenye unaenda kupata Club OJ ndio mmoja bado.
Hapa sijui ni kama ni yeye bado.
Sasa acha nikuulize. Huko ndo mlikuwa mnapata, hiyo ndio restaurant mlikuwa mnapatana?
Hapo ndo tunapatananga.
Ukikunywa.
Alafu kwa katiba mnasomea wapi?
Hapo tu bado.
Kuna kwanga na rooms.
Hapo kuna rooms.
Na Green Lodge.
Hapana.
Eh. Hiyo ni sawa, hiyo ni yenu, hatuna haja nayo. Lakini msichana, you are very beautiful to find yourself in such situations. Okay?
Sijamjua huyu mtu kama kumbe ni mtu mbaya.
Na pesa unatumiwa ya nini? Mimi sina shida na wewe kutumiwa.
Pesa si ni ya matumizi.
Unaona?
Si mtu unatumia.
20,000 mara tatu the same time. Alafu mtu na huyu sio, ona, una save aje mtu?
20,000.
Mtu anakuita babe na unamuita unamsave bro. Sio bro, hiyo ni crime. Hiyo ni kitu unaficha.
Eh.
That's something you're trying to hide.
Hakuna.
Huh?
Hakuna.
Hakuna nini?
Hakuna kitu naficha kwake.
Uko sure?
Mbona unamuita bro alafu inakuwa nani?
Hmm?
Bro inageuka inakuwa babe.
Inakuwa babe. Maji. Hiyo ni nini sasa? Hmm?
Mm.
Ati, hmm? Hmm?
Wewe uko na kesi ingine ngumu. Unajua kuna ulikuwa unajaribu ku hide evidence. Ile, eh?
Hakuna kitu nimehide, si nilisema kila kitu.
Hapana, sasa wewe aid and abetting.
Mhm.
Ulikuwa unajaribu ku aid and abetting a crime. Unaona?
Mm.
Ulikuwa unajaribu mbona ulikuwa unamtumia message ukisema wanakutafuta? Unajua huyu jamaa tungemshika kama si wewe. Nilikuwa nakuachia simu. Nilikwambia achia simu, nilikuwa najua kitu tunafanya. Ulikuwa unafikiria wewe ni mjanja sana.
Ah,
Message ni juu nilikuwa namuulizia kwa nini ameniacha, mimi ningefika aje?
Tulikuwa tushike ule mtu vizuri sana.
pitia hapa. Tena hii. Hmm?
Huyu madamu huyu ni gaidi. Sasa sijui mbona unamhurumia.
Mi si kaidi, mi si kaidi.
Ungeacha tukanyage kanyage.
Ah, mimi mkienda kwa Nyagi huko station mimi sina shida.
Ungeacha tukanyage kanyage.
Lakini as long as unajua we are trying to sisi we huwa tuna educate. Sisi hatunanga ubaya. Ni wao wametupatia ubaya.
Huyu ni wa kueducatiwa huyu.
Hmm? Sisi hawa sisi aim ya kushoot video zetu.
Ulisema kwa miaka ngapi?
27.
Huyu sio kueducatiwa, educatiwa ni miaka 17 bana. Hii ni gaidi. Hii ni gaidi. Hii imekomaa. Watoto wangapi? Wanne?
Mm.
Eh?
Kuna watoto wanne?
Ewa.
27 si lazima amefikisha wanne ndo wanne.
Uko na watoto?
Eh?
Yeah.
Wangapi?
Wawili.
Wawili.
Mhm.
Uko sure?
Mm.
Na ulitoa ngapi?
Sijatoa mimi.
Uko sure hujatoa hata moja?
Eh.
Wote ni wa baba moja hawa wawili.
Eh.
Eh, nini sasa?
Na baba yuko wapi? Ama baba ndio mwenye aliibia huyu gari? Eh?
Hapana.
Kuna baba tofauti.
Mhm.
Hmm? Yenyewe kuna mwenye ameseviwa bro.
Ama huyu bro ndio baba alafu mwingine ni baba mwingine. Unaweka.
Hapana.
Hmm?
Na ukitoka mbio, sasa mimi naanza kusoma akili huyu anakaa mtu akutaka kutoka mbio.
Wa, mimi mwenyewe mimi ni winger.
Siwezi toka mbio.
Usinione hivi venye niko. Nitakutoa mbio my friend. Hmm? Hmm? Cameraman nataka kutangulia mbele. Tangulia, tangulia. Usiogope. Ukwe careful. Ukwe careful. Usigonge chini. Ingia kwa barabara.
Tembea bana, sasa unabaki baki nyuma.
Ingia kwa barabara. Ah, haizi baki.
Huyu anakaa mkora.
So tunaingia kwa barabara na hii masaa. Tuna nini? So wewe utanyonga hapo my guys. Mpaka tufike pale penye tunaenda. Tukifika hapo tutachangamka tena. Sawa?